Good. Tuweze kuangalia majarida na tuanze na jarida la The Daily Nation. Taarifa kuu na ambayo inapewa kipaumbele hapa ni maneno mawili tu, inasema underwater, yani chini ya maji. Nini hichi kipo chini ya maji? Karibia kila kitu kipo chini ya maji. Kunanyesha, kunyesha, si ile ingine ya mtaani mnasemaga chini ya maji. Hapana, ni kwamba sasa yani maji hali halisia. Wanasema El Nino. Weatherman wants Kenya to brace themselves for even more rains in coming days. Yani siku 10 zijazo basi jiandae, na sio tu siku 10, hadi mpaka Januari inasemekana kwamba mvua hii itaendelea. Wanasema catastrophe. Record rains have pounded several parts of the country over the past week, leaving death and devastation in their wake. 20 people dead, more than 80,000 families displaced, and 33 counties drenched. Tourism has also been hit as flood submerged coast hotel. SGR cargo has been delayed. While towns, estates and villages across the country has been marooned. El Nino is here and the toll is climbing. Ukurasa wa 4, 5, 6 na 7 wanasema El Nino iko hapa na idadi ya matatizo, vifo, uharibifu inazidi kuchupa kila kukicha. Soma taarifa hiyo inaangaziwa katika ukurasa wa 4, mambo na namna jinsi ilivyo. Imepamba picha hapa ya mwanadada na ambaye imebidi aikunje longi yake akisafiri hapa, alafu amembeba mtoto mdogo mgongoni. Huyu mtoto kitu miezi 7 pale, mtoto mdogo kweli kweli. Na ni hali na ambavyo mambo yalivyo, mambo yanakuwa si sawa hata kidogo. Soma taarifa hiyo katika ukurasa wa 4, 5 na 6, 7 katika gazeti hili la The Daily Nation. Taarifa nyingine katika ukurasa wa 10 wanasema resign Raila tells Chirchir and Ndung'u over oil deal. Azimio leader Raila Odinga has called for immediate resignation of the Energy Cabinet Secretary Davis Chirchir and his National Treasury counterpart Njuguna Ndung'u over the government-to-government oil deal. Mr. Odinga further demands that the government tables evidence of an existing government-to-government deal of Kenya having paid for fuel in Kenya shillings. Ukurasa wa 10. Unajua serikali ilikuwa inasema oh, tulilipa kwa shilingi za Kikenya, hatukulipa kwa kutumia dola. Mara tulilipa kwa dola, hatukulipa kwa Kenya. Saa haina tatizo, whichever way mulilipa, si mulilipa, lazima mulipewa risiti. Whether mulilipa kwa dola, whether mulilipa kwa kwacha, whether mulilipa kwa Kenyan shilling, whether mulilipa kwa Tanzanian shilling, hebu mtuonyeshe risiti peke yake. Lakini wapi, hii risiti haijatolewa mpaka saa hii. Ndio Raila Amolo Odinga anauliza hapa, mara mulilipa kwa dola ni sawa, haijali ukilipa kwa M-Pesa, ulipe kwa lipa na M-Pesa, ulipe na ile till, unaona utapewa risiti. Ukienda kununua kitu supermarket ulipe cash, risiti inatoka. Ukilipa kwa M-Pesa, risiti inatoka. Hivyo hivyo, yani risiti itatoka. Hiyo ndio inaitishwa, lakini kwani inapatikana? Kwa kuwa risiti hii itaonyesha biashara ilifanywa kati ya nani na nani, na hicho ndicho Raila amekuwa kiponza hapa. Anasema kwamba hapana, biashara iliyofanywa hapa ni ya wafanyi biashara wakati wale middlemen pamoja na kampuni za serikali za Saudi, mbali sio serikali kwa serikali. Hilo linasaidia baadhi ya kampuni za humu nchini kuweza kupora pesa za umma, kwa kuwa wengine pia watakwepa ushuru. Tusubiri tuone itakwenda kwendaje. Unajua ukitoa kitu risiti pale tuonyeshe ulinunua nini. Na sasa ndivyo hivyo, uliuziwa aje? Ndipo hapo. Ukurasa wa 10 gazeti hili la The Daily Nation, soma mengi. It's a miracle baby. Transfused well in the womb, born healthy. Wanasema for Melodium Mora, the journey to motherhood has been one of the pure heartache and agony. 6 years and 5 miscarriage until yesterday. Yani katika muda wa miaka 6 mwanadada huyu mimba imetoka mara 5. Yani kibahati mbaya tu mimba inatoka, lakini Mungu ni nani? Si Athumani. Jana alibarikiwa na mtoto na hivyo finally Alhamdulillah, katika mimba ya sita finally ameshika mtoto na mikono yake. Wanasema jina la Mwenyezi Mungu litukuzwe tu. Ukurasa wa 3, soma taarifa hiyo kwa kina zaidi. Alafu inasema fuel and electricity prices to go up on proposed EPRA levy. Mambo bado. Stima na bei ya mafuta inatarajiwa kuchupa zaidi. Hapa kuna ile EPRA levy na ambayo imependekezwa, anasema fuel and electricity prices are set to increase on proposed changes to the law to double a levy charged on the two products to support the operations of the sector regulator. Ile EPRA ili iweze kufanya kazi yake, kuna tupesa kidogo itabidi ulipie. Umesikia? Nilikuwa nauliza kwani hizi vitu zilikuwa zinafanya kazi ya jenzi za Uhuru Kenyatta? Hatukuwa ilipia barabara kumaintainiwa. Eh? Hatukuwa ambiwa sijui mafuta sijui tuongezewe shilingi 10 ya kufanya nini. Sasa hapa kuna pesa kidogo utaongezewa kwa stima na kuna pesa kidogo utaongezewa kwa mafuta. Palita itaongezwa kitu kidogo ili iweze ofisi ile ya EPRA iweze kufanya kazi vizuri. Iko sawa? Safi, ndio serikali ya mahasla, lazima mahasla. Tuweze kuangalia mambo yote kila kona. Hivyo sije nikasikia malalamishi. Tunaenda vizuri kabisa. Ukurasa wa 27 anasema Kibora 29 children's contest will fight over 16 billion wealth. Watoto wale wake bwana chairman, kama utamkumbuka, au ndiye alikuwa chairman wa Men's Conference bwana Kibora. Watoto 29 sasa wanavutania mali yake. Alipoaga sasa ni vuta ni kuvute. Soma mengi zaidi ukurasa wangapi? Wa 20 12 kumradhi, gazeti la The Daily Nation. The Standard inasema politics of fuel. Call for probe. Opposition leader Raila Odinga has renewed his call that the G2G deal is between private entities and not the Saudi government. He has called for the resignation of the officials, including involved in the deal, and a probe by the EACC, Auditor General and EPRA. But MP says Parliament has documents. Exactly. These are the documents ambazo Raila Amolo Odinga anauliza hizi MP wanasema ziko. Sasa ni kuziachilia tu alafu hii mambo yote ishe. Simple as that. Wanasema window treasury used to get money to finance oil deal. Anafichua hapa anasema mashimo na ambayo yalitumika kuweza kupata fedha ili dili ile iendelee, na hivyo Chirchir pamoja na Njuguna wanajua ukora uliotumika ili kuweza kufika pale. Alafu kuna pesa hapa 5.9 billion zimeangaziwa hapa na 43 billion ni baadhi ya idadi ya fedha ambazo zinatajwa hapa ambazo zilihusika. Alafu nukuu anasema the CS for Energy and Petroleum Chirchir and the National Treasury Njuguna Ndung'u have certainly committed a criminal offenses, abuse office and gone against the constitution. Huyo ni Raila, tusubiri tuone mambo haya yatakwendaje. Intrigues surrounds exit of Kenya Power boss. Yupo yule Kenya Power boss na ambaye kidogo kaondoka, inasemekana kwamba hapa kule hapa kule mambo kiduchu yameingia ish ish na ndiposa tu. Haya. Aviation Authority reawakens Ruto Weston Land and Ghost. Kuna ile hoteli yake William Samoei Arap Ruto ya Weston ambayo inasemekana kwamba huwa imejengwa katika shamba la basi viwanja vya ndege. Sasa inasemekana kwamba mizimu imefufuliwa tena. Kuna kwenda kwendaje kwingineko kunapobomolewa kwake pia kutabomolewa, au hapa ni kwa munene hapaguzwi? Inaangaliwa angaliwa hilo, ukurasa wa 10, soma mengi zaidi. Alafu Weah held for conceding election defeat. George Weah anapongezwa hapa kwa kukubali kushindwa. Rais George Weah ukurasa wa 27, alikubali kushindwa, akaongoza muhula mmoja na alafu ndivyo hivyo kaondoka tu moja kwa moja. The Star inasema maize rice tax waiver cost taxpayers 16 billion. Could be higher as the CS didn't disclose surrendered cash as a result of sugar imports. Food prices remain high and government raises charges to revenue. Yani ile subsidy kidogo anasema inaweza ikagharimu fedha kidogo ama inagharimu mlipa ushuru shilingi bilioni 16. Sema kwamba huenda hili likachupa ama likawa ni la juu zaidi kutokana kwamba basi alikuelezwa zaidi na kuna mengi zaidi na ambayo kiduchu hayakuwekwa wazi moja kwa moja. Yakiwekwa wazi yote inasemekana kwamba huenda ikachupa mno.
Moja kwa moja subiri tuone taarifa nyingine hapa na ambayo inaangaziwa, anasema 3 injured as exams paper chopper crashed in Wajir. Jana chopa mbili Wajir zimeanguka. Ya kwanza ilikuwa inasafirisha mtihani, ya pili ilikuwa inasafirisha chakula cha msaada. Hivi inashangaza pana kwenda kwendaji. Moja kwa moja gazeti la The Star hilo. Alafu NCIC to probe Natembeya over alleged hate speech remark and ethnic contempt. Ukurasa wa 6, George Natembeya inasemekana kwamba kiduchu katamka maneno na ambayo yanaleta ish ish kidogo. Inakuwa ndivyo sivyo moja kwa moja. Gazeti la Taifa Leo wanasema mawaziri kichinjioni. Mabadiliko katika vikao vya hivi majuzi baina ya rais na mawaziri yafichuka, ishara dhahiri kuwa baadhi yao watafutwa kazi zilijitokeza. Duru za kuaminika zinasema wakuu wa wizara hawalali wakihofia Rais Ruto atawaangushia shoka. Nani hawana ambao huenda wakapatwa na shoka la rais haijulikani. Ukurasa wa pili anasema mkutano wa hivi majuzi ulifichua kwamba mambo yendi sawa, lakini kama kuna mawaziri wataonyeshwa mlango. Soma mengi ukurasa wa pili katika gazeti hili la Taifa Leo. Alafu kisha Shakahola, miili ya watoto 131 bainika, zaidi ya watoto 184 waliangamia. Wanasema katika ile DNA ni kwamba miili ya watoto 131 imebainika, na tayari watoto 184 ndio waliangamia. Hivyo kuna idadi na ambayo bado imesalia, bado haijajulikana ya watoto pia. Alafu ukurasa wa 4, ukurasa wa pili, sakata ya mafuta, Raila ataka wa mawaziri wawili wajiuzuru, aunga Omtatah mkono akisema serikali ilihusika katika sakata ya mafuta ya shilingi bilioni 17. Zile 17 bilioni za Anne Njeri Njoroge serikali kwamba ni za serikali. Yani Anne Njeri Njoroge ni kama anatumika kama yule Ngirici. Unamkumbuka Ngirita? Ngirici pale kwenye NYS wanasema vile. Yani iko mtu nyuma ya hii pesa. Hii ingine si yeye. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Alafu KRA sasa yawaendea mawakili, yadai ushuru wa uwekezaji wa mabilioni ya pesa za chama cha LSK. Pale LSK wanasema kuna pesa ise na tunakuja pia. KRA inataka ushuru. Hiyo lazima mtatoa kidogo, lazima ya ushuru. Kulipa ushuru ni kujitegemea. Soma mengi ukurasa wa 3 taarifa hiyo. Alafu jinsi msaidizi wa Sakaja alivyotoweka. Afisa wa DCI aeleza mahakama Osman Khalif alitoroshwa kwa pickup. Ukurasa wa pili. Kuna jamaa huyu ambaye kapotea na ambaye ni msaidizi wa gavana Sakaja, na jana mahakamani inasemekana kwamba alifichwa kwa pickup, alafu ndipo hapo akatoroshwa tu moja kwa moja. Taarifa hiyo katika ukurasa wa pili pia gazeti hili la Taifa Leo. Na mwisho FIFA, Algeria, Gabon na Misri pazuri. Nasema timu hizo zashinda mechi za duru za pili za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026. Ndipo hapo kufuzu 2026 World Cup tayari wako sawa. Algeria, Gabon na Misri walishinda mechi zao za pili, hilo linawaweka katika mahali salama kuweza kufuzu katika kombe la dunia moja kwa moja. Wengineo kiduchu mambo bado, hususan kama ulipoteza mechi ya awamu ya kwanza, na kama umepoteza zote mbili inakuwa ni balaa bin belua hata zaidi. Hivyo subiri tuone itakuwa kwaje. Ndio majarida, msikilizaji wangu, jinyakulie basi jarida ambalo basi unalienzi ili uweze kusoma mengi moja kwa moja katika majarida kwa njia iliyobomba. Tutakuwa tunafikisha kikomo hapo.